Kiongozi yoyote ukitaka kumchagua lazima awe na uzalendo na uaminifu. Mbunge bora anapaswa kuwa na moyo wa kizalendo, kupenda nchi, kutanguliza maslahi ya wananchi mbele na sio maslahi binafsi sana mbele. Jambo la pili, msikivu kwa wananchi, awe tayari kusikiliza matatizo ya watu, kutoa maoni, kuchukua hatua bila kiburi au kujitenga na jamii. Lakini jambo la tatu, lazima tupate msemaji jasiri bungeni. Mbunge mzuri ni yule anayesimamia au anayesimama kwenye hoja na masuala ya watu wake bungeni kwa ujasiri bila kuogopa wala kujipendekeza kwa manufaa ya kisiasa. Jambo la nne, lazima awe na uelewa, elimu au uelewa mpana. Awe na kiwango cha elimu na maarifa ya kutosha ili aweze kuelewa sheria, sera za taifa na changamoto za kisiasa. Lazima hivi vitu vyote ambavyo nimevisema ni muhimu kwake awe na uwezo wa kuvijua. Jambo lingine la tano, awe na ushirikiano na viongozi wengine. Ushirikiano ndo kitu cha muhimu sana ambacho kinaweza kufanya kuleta maendeleo. Msichukue mtu ambaye ni mgomvi. Asiwe mbinafsi, ajenge ushirikiano na madiwani na viongozi wa kidini, mashirika ya kijamii na maendeleo kwa pamoja. Kwa sababu mtakapokuwa mmepata mtu wa design kama hii na ana mahusiano na baadhi ya hizi taasisi, kupata maendeleo, amani katika eneo ambalo mpo ni jambo sio la kuhangaika. Jambo lingine la sita, lazima tupate mtu muwajibikaji na uwazi. Awe na uwezo wa kutoa taarifa kwa jamii kuhusu alichokifanya na fedha zilizotolewa na mikakati ya maendeleo. Jambo la saba, awe mbunifu wa maendeleo, asiwe wa kulalamika tu, bali awe na mipango mbadala kama kuhamasisha miradi vijana, wanawake na elimu na afya. Jambo la nane, haya ni mambo ya muhimu sana. Awe mwenye maadili na heshima, asiwe mtu wa kashfa, ufisadi au maneno au matusi, mfano kwa vijana na jamii kwa ujumla. Msichukue mtu wa design kama hiyo. Lakini jambo lingine, awe mpenda amani, muunganisha watu, ajenge umoja, apinge ukabila, udini na siasa na chuki, awe kiongozi wa maridhiano. Jambo la 10, anayepatikana kwa urahisi. Asiwe mbunge wa Dar es Salaam tu, bali awe anatembelea jimboni kwake mara kwa mara na kushiriki shughuli za kijamii. Haya ni mambo ya msingi sana. Kwa nini nimeamua kuelezea? Kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana wa mafanikio ya mtu yoyote wa kiroho na mtu anayeongoza eneo. Kwa sababu kiongozi yoyote ambaye anakuwa na uwezo kuwa na ugomvi na taasisi fulani anaweza kuwaletea madhara mpaka wananchi wake. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuchagua mtu ambaye anapenda amani, kwa sababu hivi vitu vyote ukizichunguza kiundani unaweza kuziona kuwa kama ni maagizo yote ya kimungu, kwa sababu unapoitwa kwa ajili ya kuwatumikia watu lazima uwe na hivi vitu, lazima uwe na ujasiri, lazima mtu awe msikivu. Kuna baadhi ya watu wanapenda tu kusikilizwa, yaani ukikutana na kiongozi hapendi kusikiliza wananchi wake au watu anaowaongoza, hao watu automatically huwa wanakuwa na uwezo wa kughadhabika sana. Na hii ndo kama msingi tu ambayo Mungu amenipa neema niweze kuleta mahali hapa tuweze kujifunza kwa pamoja na iwe baraka kwako. Amen.